Hello, welcome to Dmk Favoured YouTube channel. Kumbuka hii channel ndio inayoletea kile ambacho kinafanyika kwa wakati ambao unafaa. Sasa hivi kuna mwanamke mmoja ambaye ameweza kufariki baada ya kuruka kwenye gari lililokuwa limepoteza breki na lilikuwa kwenye mwendo wa kasi kabisa. Gari hili inasemekana kwamba mwanamke huyu aliposikia dereva akisema ya kwamba gari hili limepoteza breki, mwanamke akasema ya kwamba badala ya niende nikufie kule mbele, wacha nikakufie tu hapa mara moja. Na kwa hivyo akaweza kuruka kwenye hilo gari kupitia kwenye kioo na akaweza kuanguka kwenye barabara na akafariki pale Kirinyaga. Inasemekana ya kwamba gari hili lilikuwa linatoka upande wa Karatina linaelekea katika sehemu ya Embu. Mwanamke huyu ameweza kufariki na wengine ambao walikuwa wanajaribu pia kuruka waliweza kuumia, na bahati nzuri gari hili driver aliweza kulicontrol na akaweza kuliingiza kwenye shamba pale na likaweza kutuliza mwendo wake, na hapo hapo hakuna mtu mwingine aliweza kuumia baada ya hiyo gari kuweza kusimama katika sehemu ile. Video ndio hiyo, mweze mkaone vile mambo yalivyofanyika na vile labda mambo yaliweza kuendelea pale Kirinyaga.
Ilikuwa imebeba watu kutoka Karatina, wengine wa Kerugoya na wengine wa kuenda Embu, lakini on the way imelose brake. Wakati imelose brake, sasa watu ndio wamefungua slide na wakaanza kuruka mmoja kwa mwingine, lakini driver amewasihi, msifungue mlango, nitajaribu kucontrol hii gari mpaka ifike, kila mtu atafika kwenye anaenda. Lakini wengine wakasema kuliko nikufie hapa nikiona, wacha nikufie, kuliko nikufie mbele, wacha nikufie hapa. So wameanza kuruka moja moja, na driver hangewazuia kuruka. So juu gari ilikuwa iko speed sana, lakini driver amejaribu kama amepita Kerugoya town ikiwa na hiyo speed yote, na hapo ndio watu wameona kuna watu wanaruka gari, kuna watu wanaruka wakitoka nje.
Tukasikia kuna mmoja ameruka. Sasa sisi tukaenda kuona huyo ameruka ako wapi, tukamkuta pahali yako alikuwa ameaga. Alafu kando ya mbele ya watu tukaona mlango pahali huko, mlango wa hiyo Nissan. Nikachukua namba za hiyo nini na nikapigia the base commander, alafu yeye akakuja. Alafu tukasikia kuna mwingine ameanguka Kerugoya Boys. Sasa tukaenda mpaka hapo Kerugoya Boys na tukaita ambulance ikakuja akamchukua, tukafuatana na hiyo gari tukaikuta pale Gitwe Primary School ndipo imesimamishwa kwa shamba. Ile nataka kuhamasisha watu wa madereva ni ya kwamba wakati wowote hebu gari ziwe zinapelekwa inspection.